Gilly Bonny Online TV.
Wa mawazo tu. Calmness. Hivi tuna katiba ipi hapa? Sasa tufanye nini? Tuko kwenye mgogoro. Wataalamu wanatuambia mkiwa kwenye mgogoro wa aina yoyote mnafanya mazungumzo. Tunafanya mazungumzo. Tunahitaji muafaka wa kitaifa. Tukubaliane. Tunahitaji muafaka wa kitaifa. Tunahitaji muafaka wa kitaifa kwa meza ya mazungumzo. Tufanye nini hapa tulipo? Ukiniuliza mimi James MBATIA, msimamo wetu na NCCR Mageuzi ni katiba mpya inayotokana na umma wa Tanzania na taratibu nyingine. Huu ni msimamo wa NCCR Mageuzi. Viko vikundi mbalimbali vinajitokeza sasa hivi, vinachipuka kujadili katiba. Ni halali kabisa kujadili, ni haki yao, kwa sababu muasisi wa taifa hili, uhuru wa taifa hili, Mwalimu Nyerere alivyoenda Umoja wa Mataifa, alienda kuomba uhuru wa kauli, uhuru wa kujumuika, uhuru wa kujadiliana, uhuru wa kubadilishana fikra, na mgongano wa fikra ndio unaleta maendeleo zaidi. Kwa hivyo muasisi wa taifa letu Mwalimu Nyerere alienda kuomba Umoja wa Mataifa na akaendelea akasema hivi, alisema wakoloni wasipokubali kutupa uhuru tutawashtaki kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu asiposikia kilio chetu tutawashtaki kwa shetani. Tuko tayari kwa mapambano. Sasa vikundi vinavyochipuka kujadili katiba ni halali kwa nchi. Sasa NCCR Mageuzi tuna msimamo wetu, na NCCR ndio waasisi wa tume ya mabadiliko ya katiba. Tulianzisha kamati ya mabadiliko ya katiba tarehe 12 ya mwezi wa 6 mwaka 91 siku ya Jumatano pale Diamond Jubilee. Wakati tulikuwa wadogo, mimi na miaka 30 kwenye mifumo hii ya kisiasa ninaijua vizuri sana. Tulipo msukumo kamati NCCR kama National Committee for Constitutional Reform. Hata vijana wengine hapo walikuwa hawajazaliwa. Kwamba tunahitaji katiba. Sasa si tunahitaji katiba ya kuwaleta jamii yote kwa pamoja. Kwa hivyo rai yetu tuwe na meza ya mazungumzo. Wale wanaosema hapana, tunahitaji labda tubadilishe hapa. Wengine wanasema hapana, tuwe na katiba mpya. Wengine wanasema hivi. Na sasa kwa sababu kuna mgogoro, kuna ile inayotokana na wananchi iwe namna gani, kila mtu na msimamo wake. Sasa badala ya kuja na msimamo, nia iliyo nzuri, utaratibu wa dunia leo, waangalie wajifunze kwa kina Biden. Juzi walivyokuwa wamevuruga, Trump amevuruga Marekani. Juzi tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka huu, Biden alivyoenda ile siku ya Ijumaa, alivyokuja Uingereza hapo kwenye G7, alisema nini? America is back. Anaonyesha uongozi. Biden anapata madaraka. Uongozi ni dhamana. Niko tayari kuwapigia Watanzania magoti, tuje pamoja. Niko tayari kabisa, hata hadharani kabisa nitapiga magoti, tuje pamoja. Nasema hivi nikijua athari zake. Mimi ni kiongozi, unatakiwa kuwa pro kabla makundi haya hajaingia kwenye hasira mbaya zaidi. Na watu wanaweza kusema haitawezekana. Vijana leo hii zaidi ya 71% ya vijana wenye umri wa miaka 16 katika watu wazima, miaka 16 mpaka miaka 44 ni 71% ya watu wazima wote. Kama hujui kwamba vijana wanazungumza nini leo hii, waende kwa hapa Swaziland, kwa hapo Uswati, kwa nini, kwa nani huyo? Mswati Mbabane. Nini inachoendelea? Maandamano yanaendelea, fujo zinazoendelea leo hii Swaziland. Ni mgogoro tu wa kisiasa, ubabe wa kisiasa, ego hizi, ego, mimi bora kuliko mwingine. Tuangalie Msumbiji kinatokea nini hapo. Watu zaidi ya 700,000 wako displaced hapa kaskazini, hapa Mtwara hapa chini. Na kuna vijana zaidi ya 360,000 watoto wetu wako kwenye hali mbaya, wameugua msongo wa mawazo hatari kweli. Wanahitaji matibabu. Waangalie wapi? Tigray hapa Ethiopia hali iko namna gani? Nendeni Nigeria hali iko namna gani? Mali hali iko namna gani? Jana Haiti imetokea nini? Jovenel Moise si ameuawa jana kwa ajili ya ubabe tu. Sasa tunataka tufikie mpaka tuuane ndio tuje tukae meza ya mazungumzo. Na wakati huo unakuta tena hakuna mtu anayemwamini mwenzake. Trust ikishaonekana, kiongozi unatakiwa uwe pro, unaonyesha njia ili usije ukaingia kwenye ubabe. Kwa mfano, ndugu Rais alisema atakutana na viongozi wazungumze, wanasiasa. Na najua watu wametoka kwenye uchaguzi wana hasira, wameumizwa. Watu wameuawa, damu imemwagika, watu wamekatwa masikio. Anachotakiwa kufanya kwanza, healing the nation, unaleta taifa pamoja.
Na wote tukamuunga mkono. Baadaye anasema subiri kwanza, najenga uchumi. Ninaamini ndugu rais huwa anachuja sana maneno yake kabla hajaongea, lakini hapa alipotoka kweli kweli. Hata jana alivyozungumza Morogoro, kuna vichoko, sijui choko choko, sijui nani, amepotoka kweli, sijui ameanza kulewa madaraka, mama dada huyu ni shida. Alafu serikali itaaminika vipi? Nakumbuka mwaka jana, huwa mimi kati ya wanasiasa ambao walishatukanwa sana nchi hii, mimi ni mmoja wapo. Alikuwa anajitoa sadaka mhanga sana. Mwaka jana nilikutana na ndugu rais marehemu Magufuli Ikulu pale, akanihakikishia kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki mwaka jana mwezi wa 3. Na nikamwambia niwaambie hivyo Tanzania, ndio nikamwambia kaa pembeni hapa, akakaa tukaongea wote Ikulu pale na waandishi wa habari kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki, kwa sababu mimi nishaanza kuona matatizo nilivyotembelea mwananchi. Nikasema naona giza nene mbele kwenye uchaguzi mkuu. Rais akaniita, nikawakilisha TCD, akanihakikishia ile kauli yako, hapana, uchaguzi utakuwa huru na wa haki na tutaishangaza dunia. Mwezi wa 7 akatuita Dodoma tarehe 22 ya siku ya Jumatano mwezi wa 7, siku mbili kabla ya kifo cha Mzee Mkapa. Na akaiambia dunia mpaka alivyoagiza na majeshi na mapolisi nini, wasitumie nguvu, walete jamii kwa pamoja, uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Yalitokea nini kwenye uchaguzi? Watu wameuawa. Zanzibar hali tete. Mimi ninauguza mpaka leo, kuna vijana niliokuwa nao kwenye wamepigwa bisibisi huku ikatokea huku. Wengine wamevunjwa vunjwa miguu. Wale wakina Deo waliokatwa masikio. Wale wengine mama yao kule Marangu, wale waliouawa, waliochoma visu saba waliouawa. Hali mbaya. Kwa hivyo rais angetakiwa kulileta taifa kwanza. Na ile kauli yake ya kwanza siku anaapishwa tarehe 19 ya mwezi wa 3 siku ya Ijumaa mwaka huu, na nikaamini kabisa na ilikuwa ni siku ya Ijumaa, na imani yake iliyo nzuri, analosema ni la ukweli na aminike. Trust. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukiona uovu unatendeka zuia, ukishindwa kuzuia kemea, ukishindwa kukemea onyesha basi hata chuki, hata hasira. Tukaamini kabisa ni heal the nation, leta taifa, watu wameumia. Sasa ndugu rais asitutoneshe kwa sababu yeye na Magufuli ndio alikuwa mgombea rais na mgombea mwenza, na tunajua wanajua mambo gani yaliyotokea kwenye uchaguzi. Sasa sisi tulivyokuwa tunasema tufunike kombe mwanadamu apite, Magufuli ameshaondoka. Hata siku rais amekufa Magufuli, tulitoa kauli hapa kwamba tuna hasira. Lakini basi tuje pamoja. Unasema subiri nijenge uchumi. Uchumi upi? Kama mama, sorry, samani. Tunajua tumezoea. Kama ndugu rais anasema kwamba anajenga uchumi, na huku huku anatuambia kwamba uchumi wakati wa serikali ya awamu ya 5, yani ukiongozwa na ndugu Magufuli, ulisinyaa. Ulisinyaa yeye akiwa makamu wa rais. Anakubali mwaka 2013 wakati Jakaya Kikwete akiwa madarakani, fedha za wawekezaji waliowekeza humu ndani ilikuwa zaidi ya dola bilioni 2. Lakini 2019 kabla ya COVID fedha zilishapungua zikafika dola milioni 900. Zimepungua zaidi ya 50%. Watu hawana imani. Na ni vitendo vya kibabe hivi hivi. Vitendo hivi hivi. Najenga uchumi. Kwani hatukwambia na Magufuli kwamba najenga uchumi, nanyosha nchi kwanza, acha mambo mengine yote. Mbona uchumi uliporomoka kiasi hicho? Kwa hivyo demokrasia ni nyenzo kuu ya kujenga uchumi. Economics is the study of the people, how they earn and how they maintain their standard of life. Demokrasia ni nyenzo kuu ya kujenga uchumi. Democracy. Nyenzo kuu ya kujenga uchumi popote pale. Nenda na kwenye 4 factors of production. Ndugu Kom ni mchumi mzuri sana kwenye international diplomacy, anaijua na ndio mwalimu wangu, anajua vizuri sana. Anatufundisha kila siku. Demokrasia ni nyenzo kuu ya kujenga uchumi. Na Mwalimu Nyerere alitufundisha ili tuendelee tunahitaji mambo makuu manne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Mambo makuu manne: watu, ardhi. Watu tunao, tuko zaidi ya milioni 60 sasa. Ardhi tunayo. Siasa safi na uongozi bora. Kwenye siasa safi ndio matatizo makubwa sana nchini. Watu wanazungumzia vikundi vyao vya kisiasa badala ya kuzungumzia maslahi ya taifa. Ni kama mimi leo hii ninazungumzia taifa kwa nafasi niliyopewa nianze kuweka itikadi za NCCR mbele zaidi. Hapana.
Au nianze kuzungumzia nije na magwanda ya NCCR hapa? Hapana. Najua na kwa nini nimevaa hivi, kwa sababu ninazungumzia maslahi ya nchi na si ya chama cha siasa. Naizungumzia nchi, naiunganisha nchi. Na nashukuru sana hata ndugu Koma amevaa suti ya heshima kweli kweli kwa sababu ya kuunganisha nchi. Sasa ndugu zangu, tukiongelea haya tuendelee tuete watu, siasa zimeharibu sana na uongozi bora. Tatizo kubwa la Afrika ni uongozi. Yaani tunaonekana kazi dark continent kwa sababu ya uongozi. Tuna tatizo kule na viongozi hawako tu kwenye majalala, viongozi huandaliwa. Viongozi hawako tu kwenye majalala, viongozi huandaliwa. Na haya tuliyazungumza 2002 Mkapa akiwa madarakani. Muulizeni Mzee Mangula akiwa katibu mkuu wa CCM, tukakubaliana kimsingi tuandae chuo cha taifa cha kuandaa viongozi. Chuo cha taifa cha kuandaa viongozi. Leo hii umepiga piga tu kelele hapo au umefanya hivi unasema huyu ni kiongozi. Tuangalie kuna etiquette za viongozi, kuna hadhi ya viongozi. Huyu kiongozi anazungumza nini? Matamko yake yako namna gani? Wasaidizi wake anawasikiliza vipi? Kiongozi, skills za uongozi ziko namna gani? Ya kupanga vizuri, ya kuratibu vizuri, ya kuelekeza vizuri, ya kusimamia vizuri. Sasa hili swala la katiba hili, sisi NCCR Mageuzi, swala la katiba ni haki. Swala la katiba sio tena swala la kwamba ni la rais. Rais yeye ni zao la katiba. Na kweli aliapa kwamba atailinda katiba. Sasa umesemaje umeilinda katiba alafu kesho unasema kwamba hebu nyie kaeni pembeni msifanye mikutano ya hadhara, wanasiasa subirini fanye, unakula matamshi yako. Sasa hiki
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.